Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribisha katika uwanja wa Maubia ambapo mashindano ya YAMLE YAMLE Cup hatua 32 bora ameendelea leo kwa mchezo uliochezwa kati ya Autobrazil dhidi ya Kilombero Boys kutoka pale maeneo ya Kilombero kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Mchezo umemalizika jumla ya misumari minne ambayo wamesukumiziwa vijana wa Kilombero baada ya mchezo dakika 90 kumalizika 4-0 wameweza kushinda Autobrazil. Pembeni yangu ni beki, tunasema ni beki wa nchi ambaye atazungumzia machache juu ya mchezo. Mchezo umemalizika, labda kiujumla mchezo ulikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mungu, alhamdulillah, kwamba tumecheza salama, tumemaliza salama, na pia kimchezo umekuwa mzuri kwa sababu wenzetu wametoka shamba, wamekuja wamewakilisha ligi, wamecheza vizuri alhamdulillah, wameonyesha uwezo, isipokuwa ndo mambo ndo mpira tumezidiana, kwa hiyo tumewazidi ndo tumewafunga.
Mlionekana mpo bora zaidi na nafasi nyingi mmeweza kuzipoteza. Umakini umekosekana mbele, lakini mlikuwa vizuri sana kuanzia nyuma kwa mlinda mlango hadi kufikia pale mbele ambapo umakini ndio hivyo mlikosa. Labda unahisi nini ambacho kimechangiwa kwa wachezaji wa mbele kukosa nafasi nyingi za wazi?
Unajua mwanzo mpira unapokuwa unaanza kama hivi lazima wachezaji wakose sana nafasi kwa sababu kila mtu anakuwa yupo kwenye attention ya kufunga. Lakini kawaida mpira unapotokezea mfano kufunga goli moja tu au kushinda goli moja tu, confidence inakuwa inarudi, ndipo unakuwa unapatikana magoli mengi. Kwa hiyo ndio inavyokuwa ni kimpira, ni kama nani striker wao wenyewe wanajaribu, ushanifahamu, lakini ndo kama hivyo walipofanikiwa kufunga goli moja tayari wameongeza mengine kwa sababu kila mtu anakuwa yupo kwenye attention na ile mechi.
Mumeingia miguu yote miwili katika hatua ya 16 bora. Nini watarajie vijana, mashabiki, wapenzi, wadau wa soka maeneo ya Amani na vitongoji vyake katika hatua inayofuata?
Watarajie mazuri tu kama waliokuta sasa hivi walioyaona hapa, watarajie na mbeleni pia, tukijaliwa kwa uwezo wake Mungu inshallah, tukiamka vizuri tutawafanyia kama walivyotegemea wenyewe leo, na mechi ijayo 16 Mungu akitujalia tutawafanyia hivi hivi, ndio tunavyoahidi sisi.
Nikushukuru sana beki.
Amen.
Naam, alikuwa ni beki upande wa vijana wa Autobrazil ambapo wametoka kifua mbele, wametoka vidume mbele ya vijana wa Kilombero baada ya kutoka na ushindi mabao 4-0. Tuelekee upande wa Kilombero Boys, tupate mawili matatu kutoka kwao. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, pia tumepata fursa ya kuzungumza mawili matatu kwa upande wa Kilombero Boys. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wao ambapo leo ameweza kukubali kichapo hicho cha mabao 4-0. Kwanza nahodha, nikupe pole kwa kichapo.
Poa, asante.
Mchezo kwa jumla ulikuwaje labda?
Mchezo kwa jumla ulikuwa ni mzuri kwa sababu mwanzetu alikuwa na confidence kwa sababu wachezaji wao na uzoefu tofauti na kwangu wangu wengi ni wageni na viwanja hivi vya mjini. Kwa hiyo ugeni wa uwanja asilimia 1 imechangia kwamba tufungwe.
Kwa mujibu wa mchezo nilivyoona nikiwa kama shuhuda, mwanzoni mlianza vizuri lakini baadaye mlipotea. Kikubwa nilichofikiria ni mazoezi hamuna. Labda unahisi vipi hili?
Kimazoezi ile umeongea hakika, mazoezi timu sasa hivi hazina, hasa timu za shamba hazijaza mazoezi. Kwa wachezaji wengi wapo tu wanacheza nondo, lakini mazoezi ya timu hawana.
Mashindano yamekuwa yana hamasa kweli kweli, watu wamekuwa wakijaa kweli kweli viwanjani kuzipa sapota timu zao. Kama mashabiki wa Kilombero ambapo wametoka vichwa chini, una kipi cha kuambia ambao kuwaridhisha kidogo?
Mimi nawaambia tu washabiki wangu wa Kilombero Boys wasikatike tamaa, huu ni mchezo, hii ni fair play. Lazima unapofungwa lazima ukubali matokeo, kwa sababu kuna wenzetu pia jana wamelewa 7, wengine 6. Kwa hiyo huu ni mchezo, kushafahamu, na turizike kwamba kila anachopanga Mwenyezi Mungu kapanga. Jitihada zetu zimeonekana uwanjani kwamba tunataka kushinda, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia kwamba leo riziki ni ya kwetu.
Nikushukuru sana.
Poa, asante.
Naam, huyo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji na ni nahodha kwa upande wa vijana hawa wa Kilombero Boys, ambapo alizungumzia machache na ni mchokozi kweli kweli. Alitaja mabao 7 na 6 ambapo anasema pia walifungwa. Anakumbusha mashabiki wa Liverpool na Manchester United, poleni kwa kichapo kile. Jamaa ni mchokozi mno. Kwa hiyo niseme kwamba sina la ziada, lakini kabla ya kufunga katika mahojiano hayo nikwambie kwamba Nyanga Sport Shop, duka ambalo linauza vifaa mbalimbali vya michezo mbalimbali, bado lipo wazi. Fursa, nafasi unayo ya kuweza kujifikia na kujionea. Ni mkabala kabisa na PBZ benki iliyopo pale Mwana Kwerekwe. Nikwambie sina la ziada. Mimi ni Isaka Mohamed Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.